Sisi bwana, ukitaka huduma yote nzuri, karibu Yas. Yas maana yake kwamba tayari umesema yes.
Okay.
Yeah, yani kwamba unafurahia huduma zetu kwa sababu tuna bidhaa nyingi, tuna huduma nyingi nzuri ambazo wateja wetu kwa kweli mpaka saizi wanafurahia. Na ukumbuke kwamba kabla haijawa Yas ilikuwa ni Tigo, sasa imekuwa ni Yas, maana yake ndio yes.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na maana tumekuja na huduma nzuri ambazo wateja wetu mpaka saizi wanafurahia.
Mm.
Yeah.
Sawa. Na hapo hapo mmekuwa mkiwa mna vitu vingi sana ambavyo mmekuwa mkiwawapa wateja wenu. Tukizungumzia kwenye kampeni. Kampeni kubwa ipi ambayo ipo sasa Yas, na ina manufaa gani kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa na mteja wenu wa Yas?
Okay. Nadhani kampeni kubwa iliyopo sasa hizi ni Anzia Ulipo.
Mm.
Nadhani hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii ya mtandao wetu utaona video mbalimbali ambazo zinahamasisha kampeni. Kampeni maana yake ni nini? Anzia Ulipo.
Mm.
Anzia Ulipo ni kampeni ambayo imezinduliwa. Lengo kubwa ni kuhamasisha vijana kutumia zile rasilimali au tuseme teknolojia ili kwa ajili ya kujifanya nini, kwa ajili ya kutoboa kimaisha au kwa ajili ya kufanikiwa zaidi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wenyewe kwa nini anasema anzia ulipo? Ili ufanikiwe haitaji mpaka uwe labda Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe wapi, pale pale ulipo. Umeona?
Mm.
Kwa Yas kama Yas sisi tunakupa solution ya kila kitu, au tunakupa solution ya kila kitu ambacho unakihitaji.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi biashara nyingi zimehamia wapi? Mitandaoni.
Mm.
Biashara imehamia mtandaoni. Tunakukopesha simu ambao wewe unaweza kufanya biashara kwa kutumia mtandao. Umeona? Tunakupa vifurushi vya bei rahisi ambapo itakufanya wewe uingie kwenye mtandao na uuze na upate faida. Kwa kila kitu ambacho unakihitaji sisi tunakupa suluhisho ya kila kitu kwa mtandao wa Yas. Ndio maana nakwambia anzia ulipo. Sio mpaka uende mikoa mingine ili ufanikiwe. Unaweza pale pale ulipo, nyumbani hapo hapo, uko Mpanda, uko Mpimbwe, uko Majimoto, uko Kalema, pale pale ulipo unaweza ukaanzia pale pale na ukafanikiwa kwenye maisha yako. Ndio maana kubwa ya na lengo kubwa la anzia ulipo, anahamasisha vijana hasa kutumia hizi ulimwengu wa teknolojia huu, umeona 5G hizi kwenye network, internet pamoja na 5G ambapo wamekuleteni 4G.
Okay.
Kwa hiyo ni pale pale ulipo ndio unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako, sio mpaka uende sehemu nyingine.
Okay, nilikuwa najaribu kuielewa kidogo hii Anzia Ulipo kwa sababu nilikuwa napita kwenye mtandao wenu, akaunti yenu ya Yas Tanzania hapa. Nimeona ni kampeni ambayo inabeba vitu vingi sana. Nimeona hapa Amka na Mixx by Yas, asubuhi njema, lakini kuna Anzia Ulipo kwa kupata simu, lakini Anzia Ulipo nimeona kama kuna challenge pia inafanyika, Anzia Ulipo kifurushi cha nyota pia. Yaani kuna vitu vingi sana. Nitamani kujua zaidi kuhusiana na hii.
Kama nilivyokuambia, Anzia Ulipo inabeba zana kubwa,
Mm. Mm. Vitu vyote.
Yeah.
zana kubwa.
Mm.
Umeona? Ukitaka kufanya biashara, sisi tunakupa suluhisho ya kila biashara utakayofanya.
Mm. Mm.
Umeona? Ukitaka chochote ambacho unahitaji, sisi tunakupa suluhisho. Yaani wewe njoo na tatizo au njoo na mimi nataka hichi, sisi tunakupa solution ya kila hicho. Kwa hiyo Anzia Ulipo inabeba vitu vingi ambavyo nikaanza kuongea hapa, sidhani kama tutaweza kumaliza.
Mm.
Ila ni kila kitu ambacho kinahusiana na Yas.
Meneja.
Kwa hiyo hapa ni kampeni ambayo inabeba maono makubwa ya hasa kwa vijana, umeona, ili wafanikiwe.
Mm.
Umeona, kwa mtu yeyote mtumiaji wa Yas ili afanikiwe anahitaji kuanzia pale pale ulipo. Sisi tunakupa njia za kufanya za kufanikiwa. Ndio maana tunakopesha simu, tunakupa vifurushi bei rahisi
Kwa
Mm.
mfano unataka kuburudisha jamii, sio?
Mm.
Kwa sababu unajua saa hizi tunasema dunia kama kiganja, kijiji, yaani upo kiganjani.
kijiji kiganjani.
Kwa mtu anataka kuburudisha, anaweza akatumia internet yetu kwa ajili ya mafanikio ambayo yapo. Kwa sababu ukiangalia kila sehemu tupo.
Mm.
Unataka kuanzisha biashara, watu wa saizi wana promote bidhaa zao kwenye mtandao. Unataka kuwa msanii, unaanzia ulipo. Kwa sisi kila sehemu tumewafikia.
Mm.
Maana yake nini? Ukiangalia kwa mfano kama saizi Yas imeshaboresha internet.
Mm.
Ukiangalia kila mnara ambao sisi tupo ni 4G tena yenye kasi.
Ukija hapa Mpanda mjini ndio usiseme, watu wenye simu ambazo zina uwezo wa kufanya 5G, yani wewe ukigusa ni tayari, ukitaka kudownload si kitu chako, yani dakika 0. Na bidhaa nyingine nyingi ambazo unaweza ukazipromote kwa kutumia kwenye mtandao. Kwa saizi kila sehemu tupo, na ndio maana tunasema anzia ulipo. Ukitaka kuwa mjasiriamali, ukitaka kuwa mfanyabiashara, ukitaka kuwa mwanamuziki, unaanzia ulipo. Ndio maana ya kampeni iliyopo.
Ndio maana yani hata kwa mfano upande wa vifurushi tumerahisisha sana ili kuweza kila mtu aweze kuwa kumudu.
Mm.
Umeona? Tuna vifurushi vya aina nyingi. Tuna vifurushi vya kinara ambavyo ni bei ya chini kabisa.
Mm.
Tuna router ambazo unaweza ukazitumia kwenye ofisi. Tuna kila kitu ambacho wewe kama ukiamua kwamba ufanye nini, tunakupa sisi suluhisho ya kila huduma ambayo unahitaji.
Okay. So far toka mwanzo kampeni mwitikio vipi lakini?
Kampeni imefanikiwa sana.
Mafanikio eh.
Imefanikiwa sana. Nadhani unaweza kuwa shahidi ukaingia kwenye mitandao ni kila sehemu.
Mm.
Kwanza moja kwa moja ni kampeni ambayo inatengeneza brand ya Yas pia, kwa sababu anzia ulipo imekuwa kama wimbo saizi kila sehemu ambayo unafanya ni anzia ulipo, anzia ulipo, anzia ulipo, kwa sababu inahamasisha, ni kitu ambacho kinakumotivate wewe kufanya vitu au kinakuhamasisha wewe kufanya nini ufanikiwe. Umeona? Kwa hiyo huko nyuma sidhani kama kuna mtandao ambao umewahi kuja na kampeni ambayo inafanya motivation. Zaidi nyingi zinakuwa zinakuja zile kampeni ambazo nini? Zile kampeni ambazo labda nunua hichi upate hichi ufanye nini, lakini sio kile kitu ambacho ili kinakuhamasisha ili ufanikiwe.
Mm.
Kwa hiyo so far imefanikiwa sana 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 sana.
Mm. Hivi unajua Beni, na wewe unaweza ukawa moja wa wanufaika wa hii, kwa sababu nilikuwa najaribu kuendelea kupekua pekua. Unaweza ukachukua labda kwenye issue yako moja hapo ambayo unafanya, mwanzo ulikuwaje na saizi ukoje, ukafanya challenge na ukaitag Yas na ukashinda.
Eh.
Ah, nimekupa deal ndugu yangu.
Ah, bana. Ngoja nipate ufafanuzi.
Kwa hiyo unaweza ukawa labda ulikuwa mkulima, alafu katika mafanikio yako wewe ukayaeleza ulifanikiaje, kwa sababu unajua saa hizi
Utaka ufafanuzi? Eh. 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 Mm.
Mm.
tunasema dunia tupo karibu
Mm. Dunia yote ipo kiganjani sasa hivi.
Mm.
kiganjani. Kwa hiyo unaweza ukaelezea mafanikio yako na kuna watu wanaokufuatilia nyuma yako.
Mm.
Unaweza
Mm.
Mm.
ukawa star, watu wanakufuatilia nyuma yako. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta bado vitu kama hivyo.
Mm.
Unapiga pesa pia.
Na kwenye ustaa hapo Beni, fanya kitu kimoja.
Mm.
Picha ya kwanza weka ile ambayo una Derek kichwani, afu ya pili weka sasa hivi, peleka duniani, unatoboa.
Aha. Aha.
Yeah, maana yani kwa mfano unajua kila mtu aliyefanikiwa anasema ameanzia.
Yeah. Yeah.
Yes, yes.
Na ukitaka kujua kwa mfano tulipokuwa wana launch hata hiyo anzia ulipo, wanakusanya watu wengi, wanaanza kueleza
Okay. Mm.
Wenye mafanikio yao.
historia zao wenye mafanikio. Kwa hiyo yote hiyo kuhamasisha kukufanya wewe na wewe ni siku moja useme na mimi kumbe inawezekana.
Mm.
Ndio maana nakwambia anzia ulipo. Kuna mwingine alianzia chini sana na sasa hivi amefanikiwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ili ufanikiwe kikubwa hauhitaji wewe usafiri uende sehemu
Mm.
Anza ulipo.
nyingine.
Yeah.
Pale pale ulipo, yaani kama upo Karema, hapo hapo unaweza kufanikiwa kwa sababu dunia ni moja, ni kiganjani. Unaweza ukapost kitu kutoka Karema akanunua mtu wa Dar es Salaam.
Mm. Na, okay.
Umeona?
Na kinachosababisha hiyo ni mtandao wa Yas.
No. Ni mtandao. Ndio maana sisi tumekuletea mtandao ili wewe ili ufanikiwe sasa hivyo ndio tunakuletea nyenzo, tunakukopesha simu ya bei rahisi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tunakupa internet ya bei rahisi. Umeona?
Mm.
Kama una ofisi tunakuuzia router ambao una kifurushi ambacho ni unlimited.
Mm. Mm.
Yaani kila kitu ambacho wewe nani, sio mpaka usafiri uende wapi. Pale pale kama unafanya kilimo hapo hapo kwenye kilimo, kwenye hicho kilimo chako ndio unafanya nini?
Mm.
Utatokea hapo hapo na ulipo hapo hapo.
Mm. Na kabla hatujahamia kwenye simu huko kidogo, na nimeona kidogo mjini sasa hivi Beni, kila ukienda ofisi kidogo wana karauta kao pale, maisha yanaenda. Na nyie hiyo mmerahisisha vipi? Na vifurushi vyake vipoje kwenye mimi na ofisi yangu nataka labda karauta kangu pale kutoka Yas.
Na kosti zake pia usisahau tuzifahamu bei zake.
Na ndio nilikuwa nataka kujua hapo.
Yeah. Okay.
Mm.
Tunauza router ambazo wengi wanasemaga wifi.
Mm.
Maana huwezi kumwambia router watu wengine wanaweza wasikuelewe.
Wi-Fi, yeah. Hawaelewi. Mm.
Hizo za wifi. Tuna wifi za aina mbili. Tuna CP router kubwa ambayo ni 5G na pia tuna ndogo ambayo ni MiFi.
Mm. Mm.
Umeona? MiFi ni shilingi 50,000 na tunakupa ofa ya GB 20 pale unapochukua.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Ya, yani ukichukua tu pale tunakupa router ya GB 20. Sasa sisi Tunakuwa ni tofauti na watu wengine. Sisi kwanza ile line tunaita home internet, kwa sababu ukiweka mle line kuna namna tunafanya, yani wewe ile line unaweza usitoe mle, kwa sababu kuna wengine yani mpaka ili uunge kifurushi lazima utoe line kwenye ile MiFi au Wi-Fi, ufanye ni uweke kwenye simu ujiunge urudishe.
Yeah. Mm.
Lakini sisi unaweza kutumia simu nyingine kuangalia bando pamoja na kununua bando, kuangalia bando lililobakia kwa kutumia simu yako ambayo uko nayo mkononi. Umeona?
Mm.
Na vifurushi vyake ni bei rahisi sana. Kwanza imeanzia 10,000. Ukiunganisha na 10,000 unakuwa unapata GB 10. 20,000 unapata GB 22 na kuendelea. Hizo ni nini? Hizo ni bando zake. Maana nilikuwa nataka jinsi ujue na nini.
Mm.
Lakini pia tuna CPE router ambayo ni 5G. Ile 5G inabeba watu. Kwanza ile ya mwanzo inabeba, inachukua watu 10.
Mm.
Na inaweza kwa umbali wa mita 100 unaweza kuwa
Yaani wewe una simu yako smartphone, wewe una laptop yako, wote mnaweza mkajiwaifisha
Mm.
na utapata the same speed.
na mnapata the same speed.
Yeah,
Yes.
Unaona?
okay.
Lakini pia tuna CPE router. Ile CPE router ni 5G. Umeona? Kwa hiyo ile pale inachukua kwanza watu zaidi ya watu 65. Lakini pale tunauza shilingi 250,000.
Mm.
Umeelewa? Na ile pia unaweza kujiunga ni unlimited, kifurushi vya unlimited ambavyo vinaanzia shilingi 70,000 na laki na kuendelea. Umeona? Kwa navyo vifurushi vyake viko kulingana na uhitaji wa mtu unavyotaka wewe.
Okay.
Umeona?
Sawa, tugeukie sasa hizi simu. Kimsingi zinatuweka vijana mjini sana. Tunaonekana tuna matambo, kumbe tunalipa bei ndogo sana kila siku. Tuzungumze kidogo kuhusiana na hili na lenyewe linaendeleaje, kama kuna maboresho yote ambayo yamefanyika. Kimsingi vijana saizi wana simu kali mjini kaka.
Mm.
Lakini ukiangalia mambo ni Yasi, si Samsung sijui nini huko.
Mambo ya Yasi hayo.
Yeah.
Okay, simu si tunakopesha na tumekopesha kwa muda mrefu na watu wengi.
Mm.
Kati ya watu 10 naona hapa Mpanda, shangae watu 7 wanatumia simu.
Mm. Yeah, wanatumia simu zenu.
Exactly.
Wengi tumewafikia.
Na kwa nini sasa hivyo? Kwa sababu si nyinyi tu ambao mnakopesha, lakini kwa nini nyinyi ndio mmekuwa kimbilio?
Sisi kwanza, sisi kwa nini si utufuate sisi?
Kwa nini nyinyi?
Kwanza sisi tunakopesha kwa bei rahisi. Moja,
Tofauti na huko kwingine huko.
lengo kubwa sisi tunataka kila mtu amiliki simu.
Mm.
Sio bei rahisi tu, lakini pia tunakopesha vitu ambavyo vina quality.
Mm. Ni vina quality.
Yes, kwa sababu mtu hata ukija kukopa simu yetu, wewe mwenyewe utajionea kwamba kweli hii ni smartphone kweli, yani kwamba hii kweli ni simu.
Mm.
Kwa hata wewe ukiishika unaona katika muonekano wake ni simu kweli kweli. Yeah.
Ya, hicho ni kimojawapo. Na pia sisi tuko karibu na wateja wetu pia. Kwa chochote ambacho kwa shida yoyote, kwa chochote ambacho wanapambana nacho, wanakutana nacho, wako wanatufikia kwa muda wote, tunawasaidia. Kwa hicho hilo nalo ni nanili. Na advantage nyingine, au hata kama umenunua simu hapa Mpanda, lakini ukisafiri Tanzania yoyote upata shida, unaingia kwenye ofisi ya Yas, wanakusaidia, ambapo wengine hawawezi, hawana mtandao mkubwa.
Mm. Okay.
Umeona? Lakini pia ni bei rahisi. Umeona? Na pia sisi tuna simu nyingi, tuna variety nyingi.
Mm. Ya simu, naam.
Umeona?
Mm.
Kwa mfano kama saizi tumepunguza zaidi. Umeona? Na saizi tunauza kwa, yani saizi ni kwa miezi sita sita. Tuna simu inaitwa ZTE A35.
Mm.
Hiyo simu ina GB 64. Umeona? Na RAM 4 ongeza 2 inakuwa kama 6.
Mm.
Ile tunakopesha saizi kwa shilingi 45,000. Kianzio cha kwanza kabisa mtu anakuja na shilingi 45,000, ambayo afu atakuwa analipia 1,200 kwa miezi 6, ambapo jumla kabisa mpaka anamaliza miezi 6 anakuja 261,000.
Mm.
Umeona? Na pia tutakuwa nampa ofa ya MB kila siku anapofanya nini?
Anavyolipia.
Kila siku anapolipia.
Kama pale ile budget ya MB kifurushi pale unaifyeka, kama unawekeza kwenye kulipa.
Umeona?
Mm.
Sawa.
Kwa sababu tumefanya saizi ni miezi sita sita.
Mm.
Watu wanaanza kusema mmepandisha. Pana. Zamani ilikuwa 35,000 afu unakuwa unalipa 700, lakini ulikuwa unalipa kwa mwaka mzima, ambapo jumla kabisa ilikuwa inakuja kama 291,000. Umeona?
Lakini sasa tumeshusha jumla kabisa kwa miezi 6 unalipa 261,000, ambapo tumefanya nini? Tumepunguza zaidi ule mzigo. Maana watu wengi kwa nini tumeshusha kutoka mwaka mzima hadi watu wengi walikuwa wanasema mwaka mzima kulipia ni mrefu.
Ni mrefu.
Kwa hiyo tukachukua maoni ya wateja ambao wanahitaji wengi ili wafanye nini? Ili walipe kwa miezi 6. Wengi wamefurahia. Kwa sababu gani? Wanasema wanalipa kwa muda mchache afu wanamaliza haraka, wanaachana na huo mkopo. Pia tuna simu kubwa yake kidogo ambayo ile pale ile ina GB 128 na RAM 8 ambayo unatoa shilingi 60,000 alafu baadaye utakuwa unalipia shilingi 1,700 kila siku kwa miezi 6 pia. Umeona? Na pia sasa tumeongeza simu zingine ni Infinix na pamoja na Samsung. Umeona? Kuna Tecno na Samsung. Tecno Pop 9 tunakopesha kwa 128 GB ile. No, kianzio inakuja ni shilingi 75,000, alafu utakuwa unalipa 2,200.
Kwa siku.
Lakini Infinix na 64 GB tunatoa 65, pia utakuwa unalipa shilingi 1,800 kila siku kwa miezi 6. Zote hizo ni fingerprint. Beti yake ni 5,000. Umeona? Kwa hiyo zina uwezo mzuri kabisa. Karibuni sana.
Sawa, unaweza ukatuandikia.
Pia hapo msisahau pia kwamba hatukopeshi tu, hata hizo hizo simu kama unahitaji, kama unajua saizi ni watu saizi, unajua bwana, saizi kumechangamka sana.
Okay, sawa. Yeah.
Watu saizi wana hela, wana maokoto. Kwa hiyo mtu asianze kutegemea tu kwamba mimi naenda kukopa. Kwa hiyo ukiwa na cash yako, hata hiyo tunakuuzia kwa cash.
Kwa mfano hii Ace, hii ZTE Ace la 65 190,000 cash.
Cash. Yaani umekuja na maokoto yako cha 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 cha, pa, tunaweka hela yako.
Lakini pia mbali na hivyo tuna simu zingine nyingi ambazo ziko pale. Kuna Samsung, kuna nini, kuna simu nyingi ambazo tunauzwa kwa cash. Kwa hiyo pale sisi, wewe ukija pale utaniambia, utasema unataka cash au unataka mkopo. Ukitaka cash na kuonyesha simu za cash. Kwa hiyo utachagua simu unayotaka. Ukitaka mkopo nitakuonyesha simu za mkopo.
Okay.
Kwa hiyo ni simu ni nyingi. Sisi ndio maana tumesema sisi advantage yetu, sisi tuna simu, tuna variety ya simu nyingi au tuna mchanganyiko wa simu nyingi na bei tofauti kulingana na mteja anavyohitaji.
Okay.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.